Kama mwanamke kwenye kiwanda ambacho mwanaume ndo kiongozi, kuna ugumu gani wa kufanya kazi?
Imenisumbua kwa miaka mingi sana. Mimi ndo nilibadilisha huo upepo. Yaani kwamba ilikuwa usipomweka msanii mkubwa mbele kwenye cover, hiyo movie hainunuliwi. Lakini ilifikia hatua wakiona tu Leah Mwendamseke wananunua kazi. Kwa bwana sisi tunataka utuandikie story, tunataka udirect wewe. Kazi ni ya mtu mwingine lakini wanaita mimi nifanye hiyo kazi.
Kwa hiyo watu wanajua kwamba wewe ni Leah na wanajua pia kama wewe ni Lamata.
Lamata. Ya zamani ulikuwa wajua, ulikuwa unajua Leah ni mtu mwingine. Lamata ukajua ni mwanaume, sio kwa nini. Kuna mtu alishawahi kunifuata, akaniambia, "Lamata, naomba nisaidie kuniandikia story lakini nitamtafuta Leah afanye nini? Adirect." Nikamwambia usijali. Nikapewa hela mbili zote za mtu mmoja.
Wacha.
Yeah. Mungu ana bless, it's okay. Yeah.